Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, Bwana Yesu asifiwe na karibu katika kipindi hiki ambacho ni kipindi maalum ambacho Huduma ya Ukombozi imetembea nyumba kwa nyumba kwa wanaukombozi kuzungumza nao mambo mengi, hususan kuelekea katika kongamano kubwa ambalo linaanza tarehe 26 hadi tarehe 31 mwezi huu hapa wa tatu, ambako ni kongamano la Operation Komboa Misukule awamu ya kwanza kwa mwaka 2024. Kumbuka tu kwamba katika kongamano hilo atakuwa waimbaji mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam. Atakuwepo Enoch Jonas, mwimbaji mkubwa ambaye ameimba nyimbo mbalimbali ikiwemo wimbo ambao unafahamika kwa jina la Zunguka, lakini pia nyimbo nyingine ya Wema wa Mungu Umenizunguka na nyimbo nyingi ambazo ameziimba. Lakini pia yupo mwimbaji mwingine ambaye pia atakuwepo kutokea Dar es Salaam, ni tarehe 26 hadi 31 mwezi wa tatu. Tumefika hapa kwa mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani kwa mtazamaji anayetutazama?
Kwa majina naitwa Jennifer Peter Mwakatage. Ndio, ni mwana ukombozi.
Ni mwana ukombozi.
Amina.
Jennifer Peter Mwakatage, unakumbuka ni ulianza kuhudhuria ukombozi muda gani uliopita, miaka, miezi?
Nakumbuka na miaka kama mitatu hivi au minne. Ndio.
Una miaka kama mitatu toka umeanza kuja ukombozi.
Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, labda tu tuambie kwamba jambo gani ambalo Mungu alishawahi kukutendea pindi ulipofika huduma ya ukombozi na mpaka leo hakika unaona kwamba huduma ya ukombozi ndio imekuwa ukombozi kwako.
Kwa niliyotendewa na niliyoyaona kwenye huduma ya ukombozi ni mengi.
Ndio. Ndio.
Ni mengi hata nikianza kuelezea sitamaliza. Ndio. Mojawapo tu ni mtumishi nilipohudhuria tu mara ya kwanza, mtumishi alinitamkia na aliponitamkia ikawa.
Ndio. Na ikawa.
Na ikawa.
Maana yake alikutolea unabii alafu ikawa ni kweli kile ambacho kimesemekana.
Ikawa ni kweli na kama vile aliona huku kwangu, lakini yani ikawa vile vile ilivyokuwa. Ndio.
Sasa tunaelekea katika kongamano Operation Komboa Misukule awamu ya kwanza. Umejiandaje katika kongamano hili?
Kwa kweli katika kongamano linalokuja kuanzia tarehe 26 nimejiandaa vizuri sana kulipokea na kupokea huduma kwa kweli.
Ndio.
Ndio, nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri na umeshaanza kufikisha habari kwa watu wengine, kwa sababu pengine kuna mtu ambaye afahamu, labda kumwambia juu ya kongamano hili.
Nimefikisha. Ndio, nimewatumia wadogo zangu Dar es Salaam, wengine Mbeya na wengine wako Arusha.
Na bado unaendelea kufikisha habari hizi.
Na ndio, amina.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu ambao wanatazama kupitia Huduma ya Ukombozi TV na wao pia waweze kuhudhuria katika kongamano hilo.
Amina. Namwalika mke mwenzangu mmoja anakaa Tengeru, maeneo ya Simisi.
Ndio.
Ndio, anaitwa Lydia. Namkaribisha sana asikose katika kongamano hili. Mwingine, wengine wote wadogo zangu wote wafungulie au waingie kwenye mitandao ya kijamii, wafungulie huduma ya ukombozi, basi watatupata live tukiwa pale ukumbini.
Ndio. Ndio. Huduma ya Ukombozi. Naam, hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, mwanaukombozi huyo alivyoalika watu mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaingia mtandaoni YouTube na kuandika Huduma ya Ukombozi TV, lakini pia hata pale Facebook na pale pia maeneo ya TikTok unaweza pia kutupata na moja kwa moja ukaona mambo makuu yanayotendeka katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio. Endelea kubarikiwa kuwa nasi. Kumbuka kongamano ni tarehe 26 hadi 31, siku sita za kishindo katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi.